Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni Harith Othman Nkussa Sanda na hapa Ibn Mriva, na hapa napozungumza niko Bolisa. Moja kwa moja nasema namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo naomba watukufu wa Islamu, wapendwa wa Islamu popote pale mlipo, Sheikh Muhammad Issa na maswali yake 7 kwa mheshimiwa msajili wa jumuiya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani aliyotoa kijijini Bolisa, naomba muyapuuze, yani msishughulike nayo sana. Wandugu wapendwa, tumefanya dua hivi karibuni tarehe 20 siku ya Alhamisi kijijini Bolisa wilayani Kondoa. Tumealika watu wengi na nashukuru wamekuja watu wengi, na pale kuna mengi yalijitokeza, ikiwa ni pamoja na swala mama kuomba dua, kupanda miti. Lakini kwa kuwa tunao waheshimiwa viongozi, palikuwa na salamu za watu wa taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na yale aliyosema mheshimiwa msajili wa jumuiya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Amesema mambo kadhaa katika muda wa dakika 9 hivi, lakini miongoni mwa yale aliyosema ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio taasisi simamizi ya taasisi zingine za Kiislamu humu nchini. Akasema Wizara ya Mambo ya Ndani inajua hivyo, na yeye na serikali inajua hivyo. Bado mpaka sasa, amesema bado mpaka sasa hakuna mabadiliko. Akasema kwamba Uislamu sio ugaidi, akasema. Akalitaka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na viongozi wake kwenye wilaya na mikoa, wanapokuja viongozi wa taasisi mbalimbali kwa ajili ya kupita kwao ili kusajiliwa, wao wapitishe, wasiwawekee vizingiti mbalimbali. Haya ni miongoni mwa aliyosema. Miongoni mwa aliyosema, amewataka viongozi wa taasisi za Kiislamu ambazo hazijasajiliwa wafanye utaratibu ili taasisi hizo zisajiliwe. Akatoa sababu ya kusajiliwa, na kubwa ni sheria. Akasema sheria ya Tanzania inataka hivyo. Naam, lakini amekuja hapa Shekhe Muhammad Issa kuya crash uso kwa uso maneno ya mheshimiwa msajili wa jumuiya. Hapa mimi nazungumza kama Harith Othman Nkussa, tena naongea nikiwa kijijini Bolisa, hapa hapa ambapo alisemea mheshimiwa huyu, lakini kwetu, lakini hata Sheikh Muhammad Issa ni kwao. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio bisudfa hivyo imekuwa. Naam, mimi hapa sizungumzi kama shekhe, kama kiongozi ofisi ya mufti, hapana, kwa sababu Sheikh Muhammad Issa naye hakuzungumza kama kiongozi wa taasisi. Pale chini ameandikwa tu ni mwelimishaji, ni mwanaharakati, mchambuzi wa masuala ya kijamii, alivyoandikwa. Hakuandikwa ni naibu katibu wa Basuta, hakuandikwa hivyo Jasuta wala taasisi yoyote. Kwa hiyo asije akatokea mmoja katika Ansaru Sunna au mwenye taasisi fulani akadhani mimi nazungumza na taasisi. Kwa sababu Sheikh Muhammad Issa hakuzungumza kama kiongozi wa taasisi kama ilivyotambulishwa, ingawa maneno yake anawakilisha taasisi. Lakini mimi naamini kama alivyozungumza mwanzo mpaka mwisho, wala hakusema kwamba anayoyazungumza amezungumza baada ya kikao au ni maamuzi au ni karari ya taasisi. Hapana, hakusema. Kwa hiyo siwezi kusema Jasuta kwa nini mnasema, Basuta kwa nini mnasema? Hapana, kwa sababu hawakusema wao, na introduction aliyojiintroduce kwenye lebo pale chini haikuonyesha hivyo. Ni mwelimishaji, ameonekana mwanaharakati, ameonekana yeye ni mchambuzi wa masuala ya kijamii, wala hakusema mchambuzi wa masuala ya kidini wala ya kisheria.
Kwa hiyo tunazungumza hivyo, na ndio maana hapa hatuna haja sana ya hadithi ya Mtume wala aya hapa katika kuzungumza na yeye, sababu yeye wala hakuelemea kwenye hayo, alielemea kwenye mambo tu binafsi hivi kama yeye. Ndio maana mimi nazungumza kama mimi tu hapa. Sheikh Mohamed Issa, mimi nakusifu sana, kwanza una akili sana wewe. Unawazidi akili hata Jasuta, Basuta, unawazidi akili kusema kweli. Na niwape tu angalizo Basuta na Jasuta na watu wengine, na kama yani anakuwa anawakilisha lakini anatoka kwa namna fulani kama hawawakilishi tena, ili asiwe na iba na jukumu. Ana akili sana, anajua kupangilia maneno. Hajasoma kabisa elimu ya dini, lakini yeye ni mtaalamu wa misitu. Sheikh Mohamed Issa hajasoma kabisa elimu ya dini, ni mtaalamu wa misitu. Na nitakuomba katika operation tunayoendelea upandaji wa miti utusaidie. Nitamuomba katibu mkuu, sababu hii ndio taaluma yako, hii ndio taaluma yako. Kwa hiyo nitakuomba sana utusaidie kwenye operation hii, kwa sababu wewe ndio unajua haya. Na kwa Dar es Salaam ni maarufu sana wewe kwa sababu ya Islamic Finance. Mimi nimesoma Kamil University kule Nasr City, Egypt, ninayo certificate ya juu kabisa ya Islamic Economy. Lakini wewe ni mtaalamu wa misitu. Sasa mimi nitaomba kazi unayofanya nifanye mimi, na naiomba serikali, taasisi za biashara, na inawezekana ndio sababu taasisi za Islamic Finance haziendi vizuri sana humu nchini. Waislamu wanataka kuweka pesa zao katika maeneo ya Kiislamu, lakini bado kuna hali ya kusuasua, kwa sababu aliyetangulia mbele si mjuzi wa hayo, na Mtume ameshasema akipewa jambo ambayo ni ghairi ahlihi, kama alivyosema Mtume, anasema fantadhir saa, subiri kiama, yani litakwama tu, subirini huko matokeo yake huko mbele litakapokwamia, ndio maana yake. Na mimi na wasihi wataalamu waliosoma Islamic economy wenye certificate, wenye diploma, degree, masters, PhD wapo. Kuna haja ya kutumia kuna haja ya kutumia taasisi, kutumia wataalamu. Iko haja kwa taasisi za fedha kutumia wataalamu kweli kabisa. Lakini nakushukuru Sheikh Mohamed Issa, unafanya juhudi kubwa sana na unatumia akili unatumia akili. Sasa taasisi za fedha jamani, fedha akili tu kweli. Sijui kama kuna mtu mwingine kaajiriwa kwenye taasisi hizo au anafanya kazi kama mshauri nini kwa akili tu bila kuwa ana certificate amesomea. Sasa mimi nimekaa darasani kujifunza Islamic economy. Sasa tena ni katika wataalamu wa kwanza kabisa hapa Tanzania wa Islamic economy. Ieleweke. Asipuuzi juhudi za Mohamed Issa kwa sababu nasisitiza ana akili sana unajua. Sasa nije kwenye baadhi ya pointi alizozungumza. Kuna sehemu anamdiscuss mwenyewe appearance ya msajili, anazungumzia kanzu na kofia na namna koti na namna alivyotoka. Sitaki niseme tu kama kuna mazingira ya kukosa heshima katika kuzungumza na mtu, na hasa unapomwambia msanii. Huku tukijua viongozi wa serikali sio Tanzania tu, duniani kote, ambao wasio Waislamu kwenye mambo ya Kiislamu wanatoka na vazi la Kiislamu. Sitaki niorodheshe, lakini mnajua kuanzia Mwalimu Nyerere hata wakoloni huko nyuma walikuwa wakifanya hivyo. Na viongozi mbalimbali hao walioko wote sasa hivi nimekwisha waona mimi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Mkapa, Magufuli rais wa awamu iliyopita, mawaziri wakuu, watu spika, Mheshimiwa Spika huyu na wengine nimekwisha waona. Sasa sijui hao wote watakuwa ni wasanii au vipi? Yaani kama kuna hali ya kukosa heshima, sitaki niseme Mohamed Issa hana heshima. La pili, anazungumza kama mtaalamu wa misitu, sio dai. Anaposema, anaposhangaa mtu asiye Muislamu kuvaa kanzu, mimi nasema kwa mtu wa dawa angejua ile ni dawa kubwa sana, kwamba amekuja amevaa bila hofu mbele ya Waislamu, ataonekana mbele ya Wakristo nchi nzima akiwa amevaa kanzu. Inatusaidia sisi Waislamu kwamba kuna watu wanaona Waislamu ni watu hatari, mavazi ya Kiislamu ni mavazi ya kushangaza nini. Wapo. Nimeona mimi, nimeitwa mimi kavaa gauni kwa maana ya kanzu. Sasa anapovaa mwenzao ni vizuri, inatusaidia kuelimisha, wanaona kumbe ni mavazi ya kawaida, kumbe Waislamu ni watu wa kawaida, kumbe ni watu wazuri. Kakaa Mkristo katikati na umemheshimisha, umemheshimu, umempa nafasi, umempa microphone. Kumbe hao Waislamu sio watu wa hatari.
Hii ni message ya kidawa muhimu sana kuliko angekuja pale na msalaba. Angekuja na msalaba angetuangusha sana, lakini kuja yeye na mazingira ya kidini ni vizuri. Alafu unamwambia tumemvalisha, kusema kweli ni unaelekea kumdhalilisha, lakini sijui kama ni ukosefu wa heshima. Nashindwa kusema neno hili kwa sababu nakuheshimu sana Sheikh Muhammad Issa, na siwezi kusema kwamba huna heshima hata kama utakuwa umekosa heshima. Tufikirie fikirie tu hivi na kila mmoja atajipangia mwenyewe atasemaje. Na mnakusema hana, ukionyesha ukosefu wa heshima au msanii, wote hao je, unawaita ni wasanii? Sasa unafanyaje kazi na benki kuu katika mazingira hayo ambayo unaona kiongozi wa juu kabisa wa serikali unaweza ukathubutu kumuita ni msanii? Unafanyaje kazi na mabenki, taasisi nyeti za naam, katika taasisi nyeti katika nchi ni pamoja na hizo jeshi nini. Nitaka kuzungumza afisa wa wizara ya mambo ya ndani unamuita yani, la haula. Tumeshaona mawaziri kabisa wa wizara hiyo wakiwa wametoka mavazi hiyo. Sasa sijajua ikoje. Anyway, tuendelee mbele kidogo ili tu hoja aliyokuja nayo ni moja, ni kupinga kitendo cha serikali kuifanya BAKWATA kama ndio Supreme Council, ndio council, taasisi mama kwa lugha ya kawaida ya nani tunaweza kusema, yani taasisi mama ya taasisi za Kiislamu kwa nchi. Anakataa na anasema baraza la sunna nalo wameomba, kwa nini nao wamekataliwa na vitu kama hicho. Sasa mimi naamini kwa sababu kwa taarifa nilionayo mimi ni kwamba Wakristo wanafanya juhudi ili kuhakikisha wanakuwa na Supreme Council moja. Sisi Waislamu tunafanya juhudi ili kuwa na Supreme Council nyingi, sio mbili au tatu, nyingi, maana bila hududi. Wakati sisi kwenye Uislamu ndio tunaambiwa tuwe wamoja, wala tanazau fatafshalu fatadhhabu rihukum, msizozane zozane mkashindwa na nguvu yenu ikaisha. Uislamu tunaambiwa umoja, ushirikiano, Yaani sunna sasa ya Mtume, watu wa sunna wanataka tuwe makundi mengi sasa, yaani tuwe na wasemaji wengi wengi tena bidun hudur. Sasa watakuja baraza la sunna, watakuja mashia, watakuja nao ibadhia, watakuja na wengine. Ila sasa mimi Harith Uthman nazungumza hapa kama Harith Uthman, msije mkanunua kama mwandishi maalum wa mufti wala msemaji wa mufti wala BAKWATA imesema kama hivyo hivyo tena mimi nakuwa hivyo hivyo kama mwelimishaji tu na mimi. Mheshimiwa Kiamba nakushukuru sana, na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani nakushukuru sana, hata Mheshimiwa Rais. Naam, na utunga sheria wote kwa kutengeneza mazingira kwamba Waislamu wao wana msemaji mmoja au chini ya kivuli cha taasisi moja. Na kule kwa Wakristo, mimi nazungumza kama Muislamu basi, kwa sababu kama mwenye dini unakuwa unatamani kwamba dini yangu iende juu, zingine nazo kwa kawaida mwenye dini anatamani hizi zingine ziwe chini, sisi tuwe juu, na kuwa chini wengine ambao sio Waislamu. Njia rahisi hivyo ni kuwa wana makundi mengi, ndio njia rahisi. Yaani ningetamani hizo Supreme Council kwa Wakristo ziwe hata 50. Mimi nilikuwa nafikiri angetamani hivyo, na sisi Waislamu angetamani kuwa na hii Supreme Council kwa sasa, hii ili baraza mama kwa sasa tuliangalie, twende nalo kwamba ala, sisi hili baraza ni kweli ni vizuri liwe moja, lakini angalau lisiwe hili, liwe baraza lingine, sawa, au liwe shirikisho fulani hivi, liwe ndio Supreme Council. Sio kusema yawe mengi, yawe mengi tutakosa nguvu ya ikhwana, yani kinyume cha maelekezo ya Sunna. Kutaka sheria iwe yani ule ugawanyikaji uwe ndani ya sheria ya Tanzania. Hapana, mimi sitamani namna hiyo, sitamani hiyo namna hiyo yani, na tuache kufanya hivyo. Alafu bidun hudud, je, tutakapowapa hawa na wengine, yani nazungumza kama serikali wakati huo, nafikiri wazo hilo lipo, wakipewa hawa na wengine na wakataka Supreme Council na wengine, je kuna mipaka? Mimi nafikiri hili ni wazo ambalo kwa vyovyote sio la kidini wala sio la kisunna. Naam, sio la kisunna kabisa. Na kuja kwenye kile alichosema jibu la msajili. Mimi sio msemaji wa msajili, lakini nanukuu kauli yake mwenyewe kwamba waliambiwa kwamba vigezo ni vikitimia. Hatuambii Sheikh Muhammad Issa walipewa vigezo gani? Wangesema mheshimiwa msajili, sisi wewe ulituambia tuwe na vigezo moja, 2, 3, 4, 5. Tumevitimiza 1, 2, 3, 4, 5. Tumevitimiza vigezo. Kwa nini unakataa? Yeye anatuambia tu kwamba aliambiwa watimize vigezo, alafu anatuambia kwa nini tunakataliwa. Badala ya kutuambia alitimiza hivyo vigezo, hiyo mimi sijui. Mheshimiwa msajili yeye anajua na yeye mwenyewe Mohamed Issa anajua. Lakini kwa mimi sijatosheka, yani kama msikilizaji, kwamba linabaki hapa swali. Alafu alituambia ni vigezo gani walipewa. Alafu je, vigezo hivyo vimetimia? Ili wakati aliposema vimetimia na mimi pia na uwezo wa kujiridhisha umetimiza? Naam. Hilo tutamwachia atalifafanua next time. Na zaidi ya hapo amesema kwamba ni taasisi kubwa, zinafanya mengi, zina mashule, ma TV, radio, vyombo vya habari na kadhalika, ni mahospitali na kadhalika. Sasa Sayyid al-Fadhil Maulana, hii BAKWATA inayopendelewa na serikali haifanyi kitu, unafanya wewe. Kwa nini unataka nafasi aliyofeli? Yaani hapo na alafu hiyo inaonyesha kuwa kumbe hii serikali pamoja na kuiipa supremacy BAKWATA bado haijakunyima uwezo wa kuanzisha vyombo vya habari, kuanzisha mashule, kuanzisha mahospitali, kujenga misikiti. Kumbe haijakuzuia hata kwa kusema hapo unapozungumza haijakuzuia. Unazungumzia 4R za Mheshimiwa Rais. Kweli kama sisi singekuwepo ungesema hapo bwana? Haiwezekani. Naam. Na alafu turudi sasa. Ungesema pia kwamba haya mambo tunayofanya kwa kushirikiana na kiasi kidogo cha nguvu zetu na nguvu kubwa kutoka nchi za nje na hasa Uarabuni. Ukishasema hivyo, ili tuulizane mimi na wewe basi. Saudi Arabia, Masri, Iran, Iraq, Dubai, Oman, Libya, hizo nchi zote hizo tu, je, zina supreme power ya Waislamu zaidi ya moja? Au hilo unataka kulileta hapa Tanzania tu? Yaani kule Masri wakitaka kufanya jambo la kitaifa, je, serikali ina rufaa kwa zaidi ya supreme power moja ya Waislamu? Yaani taasisi mama moja zaidi ya moja? Mimi sijui, yani sifahamu kama kuna nchi, sifahamu. Nashindwa kukwambia kwa sababu hapa tunazungumza zungumza kwamba hakuna nchi yoyote katika hizo nchi ambazo ndio wewe reference ya nchi hizo, hakuna nchi ambayo ina Supreme Council za Kiislamu zaidi ya moja. Zaidi ya hapo, tuende kwenye pointi nyingine ambayo umekuja nayo. BAKWATA ilianzishwa na serikali. BAKWATA ilianzishwa na Nyerere kama ulivyosema, kwa sababu za kisiasa, na ukatoa mfano kwamba ilishatokea kama ya Afrika Kusini. Yaani, je, unataka kuniambia kwamba Ansaru Sunna wana chama ambacho ni cha kisiasa wanachokisapoti au walichopanga kukisapoti? Kwa sababu yani, je, wanafanya kazi na taasisi nyingine humu nchini zaidi ya serikali? Yani nashindwa kufahamu hapa. Ili wewe uje ufanye kama ilivyofanyika Afrika Kusini dhidi ya ANC au chama kingine, je, unadhani yani sisi hatutakuelewa hivyo? Na ni kwa nini uapie like this mara hii kwa namna hiyo yani? Ni swali tu. Natembea kwenye maswali yako sasa. Umesema kwamba ipigwe kura ya maoni, sawa. Kwamba Waislamu wataonyesha, sawa. Mimi nakubaliana na wewe. Lakini kwa kumbukumbu nilizonazo mimi, wewe umeandaa baraza la Idi iliyopita, sio hii ile iliyopita, ile Ramadhani, basi itakuwa pale Mwananyamala ambapo waliohudhuria ni kama Waislamu 60 na kitu na maimamu wa kufika 10. Sijajua wakati kule kwenye baraza la Idi lililoandaliwa na BAKWATA watu ilikuwa lazima akifika saa 9 mtu hakuna nafasi kwenye baraza litakaloanza saa 10 na kitu. Sijui kuna maana. Hata watu waliokuja polisi walikuwa 4200, yani zaidi kwa hesabu iliyopigwa. Yani waliohudhuria kwenye baraza lako la Idi ulizoandaa wewe Sayyid al-Fadhil Maulana Habibna al-Fadhil kwenye tuishi ni taasisi au ni pressure group inaitwa Shura ya Maimamu. Sina hakika kama iko imesajiliwa kwenye sehemu yoyote, lakini ni pressure group tuseme. Na alafu pengine ndio iliyosababisha katika Idi hii ya juzi, Idul Adha hii ya juzi hii tarehe 17 ilishindikana kuanzisha baraza la Idi wewe wala kufanya, sababu kule waliohudhuria walikuwa chini ya 100. Yaani wewe umehudhuria chini ya 100 wakati watu waliohudhuria polisi with no infrastructure zinazolingana na jambo hilo wakafika watu 4000 na kitu kutoka maeneo mbalimbali. Lakini umefanya baraza la Idi Mwananyamala wakahudhuria watu almost chini ya 100 au tuseme chini ya 70 au tuseme 64. Kwani kuna tatizo gani? Na 10 maimamu, shura ya maimamu, wakati polisi walihudhuria maimamu 80 na kitu kijijini, hakuna infrastructure, hamna chochote kilichoandaliwa vizuri. Kilichoandaliwa ni mwaliko tu, lakini wamekuja watu kutoka mbali. Lakini hata wale wale wa pale Mwananyamala hawakuwepo, hata waumini wa ule msikiti hawakuwepo. Naam, ambapo umefanyia. Na ndio maana nasema kwenye baraza la Idi mara hii umeshindwa kuandaa baraza la Idi. Nakwenda kwenye assumption kama wewe ulivyofanya assumption kule ukasema imetokea tu kile kitendo cha kuja na kusema, na mimi pia nafanya hivyo hivyo. Ingawa kule mwanzo umesema kwamba kusema kweli hivi hivi na uongo kwangu mwiko, lakini unaenda kwa assumption tena. Yaani mtu anaenda kwa kufikiria, kwa kudhania kwamba walipanga walifanya. Na mimi watu tuende hivyo hivyo kwa dhana. Kuwa wamehudhuria watu 64 maana yake hawakutaki hata watu wa msikiti huo huo hapo walipofanyia. Kuwa wamekuja maimamu 10 maana yake maimamu wa Kinondoni tu, majirani pale hawakutaki. Ndio maana yake. Tunapokwenda kwa assumption, kwa kutazama tu, tukitazama tu maana yake ndio hiyo. Na tukiona mara hii umeshindwa kuandaa baraza la Maulid, ukaandaa baraza la Idi, ukaandaa press kumshambulia Mheshimiwa Rais na serikali ya sasa ya awamu hii, mimi pia niseme kwa kutazama tu ni kwamba umeshindwa, yani umetambua ukialika watu mara hiyo labda unaweza wakaja 20, ukaamua uite press kama ndio baraza lenyewe unatamkwa na waraka wa Idi, ndio tuende hivyo hivyo kabla hatujapiga kura, maana yake tuone hivyo. Ndio sina maana tena unasema unaweza kugharimia. Kwa nini umeshindwa kugharimia baraza la Idi? Tunakwenda kwa kufikiria fikiria tu hivi yani, kwamba hayo ni maneno tu, kama wewe mwenyewe unavyosema hivi. Umemtuhumu msajili kwamba anauelekeza, yani kwa kufikiria tu anauelekeza ugaidi kwa Waislamu. Astaghfirullah. Wakati katika video ile leo umemsikiliza anasema wazi, mimi kama msajili, sisi kama serikali tunachojua Uislamu sio ugaidi. Kasema bila kupepesa. Tena wewe unamlazimishaje tena awe amesema kwamba Uislamu ni ugaidi jamani? Kwa kufikiria fikiria tu. Wewe unafikiria fikiria tu, na sisi tunafahamu kwamba yakini haiondoi shaka. Si shaka haiondoi yakini. Yakini huondolewa kwa yakini. Yakini ni kwamba amesema. Lakini wewe unasema kwa vyovyote yeye anasema kuambia watu. Yaani alikuwa anaogopa nini? Alafu bahati nzuri kasema kuambia Waislamu, alafu hapo hapo tena kasema kuiambia BAKWATA. Basi BAKWATA hasa kumekuwa na wilayani, wakija viongozi ikiwa pamoja na Ansar Sunna kuomba service yoyote, ikiwa ni pamoja na kuandikiwa barua ili waje Wizara ya Mambo ya Ndani, wapeni barua, waandikieni waje, na kama kuna kasoro yoyote tushirikiane, tuambieni kasoro hii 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 ili tutatue. Anaiambia BAKWATA tena, wala hakusema tu BAKWATA nyinyi wazuri fanyeni hivyo hivyo tu, wala hakusema wanyimeni huduma hata kidogo, hata kidogo. Na kabla sijazungumza hapa, nimemuuliza afisa wa ngazi ya juu wa Baraza la Sunna Tanzania, Ni kwa nini, yani ni kwa nini Baraza la Sunna limeweka kiongozi wa juu anayeapia kama shekhe wakati ni mtaalamu wa misitu? Akaniambia pana, sisi hatumweki kama kiongozi yule, viongozi wapo. Na akatumia tena kauli yangu hiyo hiyo kwamba angalia lebo, hakutumia hiyo. Mimi nafikiri kuna haja ya kujitazama. Kwanza niseme katika kumalizia, katika kuwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio supreme power, hii wala haina manufaa makubwa kwa BAKWATA hata kidogo. Ni kama mimi ninavyokuwa ni baba wa almasi na dhahabu na tanzanite. Ninaposema watambue mimi ni baba yao, sio kama nanufaika na hilo. Ni ili niweze kuwasaidia hawa vizuri. Yaani Supreme Council inapokuwa BAKWATA, mufti anapotaka kuwa kiongozi mkuu, sio ili yeye anufaike, ni ili yeye aweze kukusaidia wewe Sheikh Muhammad Issa. Wewe nazungumza wewe kwa sababu hapa sitaki kutaja Basuta wala Jasuta hata wala sitaki kutaja taasisi nyingine za Islamic Foundation wala The Nurain kama anavyosema, hapana, kwa sababu hawa wote kama taasisi nazungumzia, achilia mbali kama mtu, wanakwenda vizuri na wana mgogoro wowote na BAKWATA na wala na serikali, na ndio maana wanasema wana vitu vingi vinavyofanya bila kukwazwa na BAKWATA, bila kukwazwa na serikali. Yaani leo hapa Jumuiya ya Waislamu, Maendeleo ya Waislamu wa Shinyanga ambayo Sheikh Muhammad Issa baadaye atatuambia, je, imekufa au haijafa, iko hai na ile shule pale au ule masjid ile msikiti gani ule Furqan, kitu kama hiki, umekufa au vipi? Faruku, sio kama umekufa au haujafa, uliuawa na BAKWATA? Ile taasisi imeuawa na serikali? Je, hizi taasisi hapa zilizoanzishwa hapa karibuni, hata yenyewe shule ya Imamu kutokuwa taasisi, kutosajiliwa na kuwa pressure group, je, ni Nyerere amezuia au anazuia? Haya mabaraza yaliyoanzishwa hapa karibuni mbadala na hao watu wanaounga mkono ambao wako wengi humu nchini, ala haddi kaulika, yani kama wewe mwenyewe unavyosema kuwa wamekuwa wakubwa na kuendelea kuwa wakubwa na kufanya mambo kwa ukubwa, wanao wamezuia na ni Nyerere amekuja kuzuia, ni serikali jamani? Tusifanye hivi bwana. Tusifanye hivi, yani tusifanye namna hii. Kwani Sheikh Kundecha pale ameondolewa na serikali? Mbona tunapaswa kuwa wazi wakati mwingine, vitu vingine vidogo tu. Sisi tunatakiwa tuseme hivi, mimi nafikiri kwamba mimi kama Jasuta au Basuta, hii BAKWATA inaniharibia hapa na hapa na hapa. Mheshimiwa serikali, tusaidie hii isituharibie hapa na hapa na hapa. Unaonyesha physical evidence, baada ya hapo serikali haikufanya, ndio unalaumu. Naam. Na mwisho mimi niseme, mimi naomba Waislamu bitawadhu wa jamid na taasisi zenu zote, tusitake taasisi Supreme ziwe 1 2 3 4 5, iwe moja, whatever ni however. Hata kama tutakuja amua sio BAKWATA, lakini iwe moja. Tutakapoamua sio BAKWATA kwa sababu za wazi kwamba hii BAKWATA, alafu Sheikh Muhammad Issa na viongozi wengine wengi yani wanakosea sana wanapozungumza sasa hivi kwa sababu za kihistoria. Yaani akituletea sababu mwaka 68, mwaka 70, mwaka 90, mwaka 2000, unakuwa unatuharibia. Sasa hivi tuko 2004 ya kuanda la Fadhil. Sasa hivi BAKWATA inaongozwa na Sayyid al-Fadhil, Sayyid al-Fadhil Dr. Abubakar Zubair Mbwana ndiye anayeongoza, ambaye kila siku anasema jamani, njoni, milango iko wazi. Kama alivyosema msajili, njoni. Alafu nikukumbushe jambo moja dogo, msajili baada ya kusema ndio hivi hivi, kasema mpaka sasa, maana yake hajafunga possibility my brother. Alafu kasema mwende juu, yani hakufunga, yani anasema kwa kiwango changu ni hapa, kwa mujibu wa katiba na sheria. Ina maana Sheikh Muhammad Issa huko kwenye Jasuta au Basuta au kwenye mabaraza mengine hamfuati kanuni, hamfuati katiba au hamfuati sheria. Yani hayo unayosema yoyote tu anaweza akasema na yoyote tu anaweza akafanya. Sasa Mheshimiwa Kihamba akishaona hili sasa, labda ni la waziri hili, ni la katibu wa wizara hili, ni la mheshimiwa waziri rais hili, ni la bunge. Yani alifanya tu. Mbona amekuelekeza vizuri tu, kinachotakiwa ni wewe kuendelea na hizo hatua. Juu wapi ukaendelea na hiyo juu. Na mangapi tunaambiwa namna hiyo? Hakusema kwamba ni hivi hivi milele alafu. Sasa kwa nini unamlaumu? Hebu tujifunze katika maeneo ya jirani, tujifunze katika nchi za jirani, tujifunze katika nchi za kimataifa. Wallahi wasamina waombeni, tusitake mgawanyiko ulioko au uliokuwepo wakati Mheshimiwa Mufti, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye baraza la Idi alisema wazi kwamba baraza hili la sasa Mheshimiwa Mufti amesaidia sana kufanya Waislamu wawe kitu kimoja, ameunganisha jumuiya, ameshusha hali ya joto baina ya taasisi za Kiislamu. Sasa wanapendana, watu wanafanya kazi pamoja. Anakuja mtu anasema jambo jingine kabisa, anasema jambo jingine kabisa, anaturudisha, yani kama vile anazungumza leo anatumia pointi za mwaka 1990 kuzungumzia leo mwaka 2024.
Hapa tuko huko shehe, BAKWATA pako wazi, na kila siku hata nakuja kabla sijaja polisi kwenye dua, nimekutana na maafisa hao hao wa mabaraza hayo ya sunna kwenye ofisi ya Mufti, na wako safi na wanakaribishwa na wanahudumiwa vizuri. Na waapie kwa jina la Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu katika viongozi hao alikwenda na jambo au na ushauri au na maombi au anataka msaada fulani wa kimaelekezo au kimamlaka kwenye ofisi ya Mufti au kwa Mufti, alafu akakataliwa, mimi nataka aje hapa, ndio na mimi nitamsaidia. Sasa sio kama mimi nitamsaidia kusema, nitasema mimi kuambia viongozi wa BAKWATA acheni, nitasema mimi kama yupo mtu ambaye na Mheshimiwa Mufti amesha kutangaza mara nyingi, na siku moja pale Kigamboni ametangaza wazi, kama imetokea ukaja kwenye ofisi ya BAKWATA kwa sababu yoyote hukupewa huduma, tafadhali njoo kwangu moja kwa moja, akasema Mheshimiwa Mufti. Sasa tusimlaumu jamani, hana sababu ya kulaumiwa. Na ndio maana mara nyingi amehudhuria kwenye occasion, amehudhuria kwenye function za jumuiya hizo zote. Nakumbuka ashawahi kualikwa hata kwenye mkutano mkuu wa Jasuta Tanga kule kama mgeni rasmi Mheshimiwa Mufti. Mimi muona mara kadhaa anakagua miradi ya watu wa Sunna. Huu ugomvi unatoka wapi? Mwisho wa siku nimalize kwa kuomba sasa. Mimi nafikiri kuwa hii mitandao ya kijamii tuitumie tu vizuri, na kama ni kauli za taasisi zitolewe na taasisi. Na ndio maana kumbe nimebaini Wizara ya Mambo ya Ndani imewataka watu wanaokwenda kusajili taasisi waonyeshe kwamba viongozi wao wana vyeti, wana shahada za dini ya ikhwana, kwa sababu anaweza kuibuka yoyote tu akasema ni shekhe kwa sababu ana vilemba alafu akaharibu. Lakini mwisho wa siku Sheikh Muhammad Issa, nakushukuru sana kwa changamoto na nashukuru kuwa ulifuatilia yaliyokuwa yanafanyika Bolisa na umepromote Bolisa, nakushukuru sana. Ni kwenu huku na nasema karibu sana, ungana na mimi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni mtu wa karibu, na wale waliokusanyika pale ni watu wa karibu, na katika ile idadi unaomba ujumuike na wewe next time katika jambo hilo na katika mradi wetu wa kupanda miti 1.6 million hapa nchini, naomba usogee. Haya ni sio kama natoa ufafanuzi wala sijibu kama BAKWATA wala sijibu Ansaru Sunna. Mimi nazungumza na Sheikh Muhammad Issa, wala siwakilishi Wizara ya Mambo ya Ndani wala msajili. Ndio maana mimi sikubeza sana kwenye sheria, kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi, kwa sababu mwenyewe Sheikh Muhammad Issa anazungumza kawaida tu katika maswali yake 7. Mimi nimetaka watu wafikiri. Mwisho nimalize, haijawahi kutokea na mimi nasema mpaka saa hizi BAKWATA ikasema Ansaru Sunna msifanye ibada zenu, hata haijawahi kutokea, wala serikali haijawahi kutokea, wala Mheshimiwa Mufti hana mpango wowote kama anavyojua wa kusema kwamba msitangaziane Idi hata wala Ramadhani wala kuingia kwa Ramadhani hata wala hatasema wala hajasema msiswali kabla ya BAKWATA hata wala hajasema hata siku moja na hatasema. Wasiwasi unatoka wapi? Wasiwasi unatoka wapi? Wasiwasi unatoka wapi? Ni swali mimi, pengine kuna mambo binafsi binafsi hivi hapa na pale, mambo binafsi binafsi hapa na pale, na mimi nakuruhusu katika mazungumzo yangu unavyofikiri vyovyote vile. Nilikuwa nikwambie tu kwa sababu Sheikh Muhammad Issa umewaambia watu wengi, ndio maana nazungumza kama hivi ili kusaidia. Kuna watu pengine wamekuamini. Hata pale polisi tulipofanyia, tulifanyia mbele ya msikiti wa Ansaru Sunna. Hata chakula ugeni rasmi wamekula ndani ya msikiti wa Ansaru Sunna. Na hakuna matatizo Sheikh. Msikiti wa Ansaru Sunna Bolisa, imamu msikiti ni mdogo wangu. Na hakuna tatizo lolote. Tunakwenda vizuri tu, wala hatujawahi kumnyima kitu. Hata mti wa kwanza tuliopanda sisi miaka 5 iliyopita, mimi Harith Othman na wale tuliopanda nao tulipanda mbele ya msikiti wa Ansaru Sunna Bolisa huko Mtende mpaka sasa. Hapo mti wa kwanza tumepanda hapo, na ndio mti kigezo unaofanya tunaendelea na hiyo operation ya upandaji miti humu nchini. Nini sasa, mbona mnataka kuonyesha nini? Na hata pale mmoja kati ya watu wa nasaha aliyotoa salamu za familia alikuwa ni mmoja katika Ansaru Sunna pale kwenye hadhara ya polisi. Naam, aliyotoa salamu za familia yetu pale ni mmoja katika Ansaru Sunna na msimamo mkali kabisa. Lakini hatuna matatizo bwana, msituletee matatizo. Na waliohudhuria na hata wapishi pale walikuwa katika wale Ansaru Sunna pale polisi, kwa sababu tunakuja tunapanda miti pale, tulikuwa tunashirikiana nao, mbona hamna tabu?
Haya yanatoka wapi tena? Niishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.